Tatizo limefanya nipotee, kama ningejua toka mwanzo nisingeruhusu nikosee. Hili tatizo limefanya nipotee, kama ningejua toka mwanzo nisingeruhusu nikosee. Kiza kinene kimetanda, mbele sioni hata mwanga, mazoruba yameganda, mfululizo wa majanga, ushujaa umeniponza, hii vita nimeshindwa.
Kukomoana vita visasi, kutwa mapresha moyo relaxi, siri za ndani.
Habari zenu jamani?
Ah, salama.
Salama kwema.
Kwema saizi. Vipi mzee?
Shwari, inakuwaje bro?
Fresh kama kawa.
Kama kawaida misha vipi mzee?
Fresh bwana. Naona poa.
Da good, si unajua?
Haina noma.
The number you are trying to call is currently not reachable.
Karibu. Unaona kama unashangaa. Karibu, niko ndani mimi mpenzi wako. Nimeamua nije leo nikusurprise. Sasa mwenzangu unakuja hauna furaha. Au hujafurahi mimi kuja hapa?
Smasha. Hivi umewezaje kuingia ndani kwangu aliyekuwa funguo nao mimi mwenyewe?
Maswali yako bado hayachekesha. Hayo maswala sio ya kusema nimeingia ndani kwako, funguo nao wenyewe. Ni kitu simple tu. Sio kwa nimekifanya mimi. Alafu pia mengine haya yanaongeleka. Eh? Na ali kwamba unajua kabisa mimi nakupenda. Hivi mtu ambaye unampenda utafanya chochote tu kwa ajili fulani ili upate.
Okay, sawa. Hilo la kwanza. La pili, naomba uniambie chumbani kwangu umefuata nini?
Wewe nawe kila siku kwa tuanze kuelekezana swala hilo hilo moja, mbona hutaki kunielewa Doni? Sasa swali gani ambalo nakuniuliza? Kwani hujui mimi kila siku nafuata nini?
Shut up! Hivi mimi nikwambie mara ngapi kwa sikuhitaji? Niongee mara ngapi? Eh? Au labda nizungumze lugha gani ambayo utakaweza kuielewa? Smasha, nakuheshimu. Yaani usichokijua nakuheshimu. Unaingia ndani kwangu bila taarifa, alafu unaniambia kwamba tunaongea. Tunaongea nini mimi na wewe? Hivi hujui kama wewe ni mke wa mtu? Na usichokijua. Usichokijua Smasha. Nafika nje hapo nakutana na mume wako. Yaani hivi ninavyozungumza mume wako yuko nje. Na tena inavyoonekana anakusubiria wewe. Alafu umekaa tu, yani umekaa tu, nimekuja na kusubiri wewe. Hivi Smasha unanitafutia nini mimi?
Kukomoana vita visasi, kutwa mapresha moyo relaxi, siri za ndani.
Wewe naye naona sasa unanichekesha kwa nichanganya mafaili. Wewe mume wangu arudi sasa anatafuta nini? Kwanza arudi saizi. Najua hiyo sio mida yake saizi ya kurudi kazini. Hauli ya kuweza kuja kufanya nini?
Sihitaji kujua amerudi hajarudi. Naomba utoke ndani kwangu Smasha, sikutaki.
Hebu sikiliza bwana Doni. Unajua tunakuwa kama tunachonga sio.
Narudia tena. Narudia tena Smasha. Mume wako yuko nje. Sasa kama mimi ni mtoto sina akili, mpumbavu unaniona mimi hamnazo, asante, nashukuru. Ila naomba utoke ndani kwangu. Mbona nichukulia rahisi rahisi sana? Yaani usichokijua mimi siko hivyo.
Ina maana umemwona kabisa ukarudi.
Mama kabisa ukaone. Wewe Smasha, hivi Smasha. Hebu ondoka Smasha. Ninapozungumza ondoke, ondoka ujue.
Wewe nawe Doni, na angalau umesema kwa mume wangu uko nje. Natokaje sasa mimi?
Kipindi unaingia ndani kwangu, hiyo nguvu ya kuingia ndani kwangu umeipatia wapi? Sasa kama uliingia, basi hata kutoka unaweza ukatoka, naomba utoke.
Kukomoana vita visasi, kutwa mapresha moyo relaxi, siri za ndani ndani, tuje mchawi nani, wapangaji matatani, udadisi wa chini chini. Siri za ndani ndani, tuje mchawi nani, wapangaji matatani, udadisi wa chini chini.
Bana, samahani ndugu yangu kwa usumbufu, maana nina mazungumzo na wewe.
Haina shida.
Okay. Na vipi nilikusikia na malumbano malumbano, vipi unagombana na shemeji nini? Maana vijana nyinyi.
Ni mke wangu ambaye nilikuwa nazungumza naye. Sasa si unajua tena masuala ya simu huko na nilimweka loud speaker alafu alinitibua ko.
Okay. Ndugu yangu samahani, hiyo sio ndo sababu aliyonifanya mimi kugonga mlango. Unaelewa? Issue ni nini? Bana, mimi pale nimekuja hapa, kuna mzigo nilikuja kuchukua hapa nyumbani. Unaelewa? Sema nilipofika hapa mke wangu sijamkuta na mlango kaufunga, funguo kaondoka naye. Nimeuliza baadhi ya majirani, wanaenda akatoweka muda si mrefu na maana tumepishana. Sasa yeye ametoka.
Yaani ametoka yeye.
Sasa shida yangu ni hivi. Nakumbuka wakati na mimi hapa, wewe ndio ulinipokea. Unanielewa? Sasa kama utakuwa una funguo ya ziada ambao ulibaki nayo ya akiba, naomba nikabidhi nikafungue mlango, nichukue mzigo nipeleke mali ya watu kwa sababu ananisubiria mimi kwa ofisini.
Yaani nilijua labda ni kitu gani. Yaani okay, fine, sawa. Kifupi mimi funguo sina. Kuhusu swala la funguo hapana, kwa sababu laiti ingekuwa na funguo basi tangu muda ambao nilikukuta nje ningekukabidhi. Kwa kuhusu swala la funguo sidhani, yaani ukisema funguo labda mpaka tumfuate mwenye nyumba mwenyewe.
Okay.
Lakini si uweze kumtafuta kwa simu,
Da, ndugu yangu nimemtafuta sana, ni mpaka saizi hapa. Yaani yule naweza shapoteza. Unaelewa? Ila sema nini? Ya kwangu ni hayo ndugu yangu.
haina shida.
Okay, bro, ngoja niendelee kusikilizia.
Kiza kinene kimetanda, mbele sioni hata mwanga, mazoruba yameganda, mfululizo wa majanga, ushujaa umeniponza, hii vita nimeshindwa, ulimwengu wazizima, nimeshindwa vumilia. Hili tatizo, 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 tatizo,
Kuna nini? Au nani ambaye amekuja hapa?
hili tatizo, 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 hili tatizo, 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 hili tatizo, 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 tati.
Wewe. Kwani kimetokea nini? Hebu niambie kama kuna kitu jua tunafanyeje?
Kiza kinene kimetanda, mbele sioni hata mwanga, mazoruba yameganda, mfululizo wa majanga, ushujaa umeniponza, hii vita nimeshindwa, ulimwengu wazizima, Nimeshindwa vumilia. Hili tatizo, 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 tatizo. Hili tatizo, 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 hili tatizo, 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 tatizo. Hili tatizo, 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 tati.
Kazi kwako kabisa mami, nishakumaliza hapo. Kwa maana kama kunisumbua kunisumbua. Jamani kikichwa sasa.
Na una bahati wewe. He. Kama ulijua vile kuniotea, ningekubana leo.
Nipendeza.
Jackson. Niambie ndugu yangu. Wameondoka? Wameondoka, wameondokaje ndugu yangu? Sasa ulishindaje kuongea nao ndugu yangu wakati nimeshakwambia kwamba kama nakuja huku nachukua mzigo muda narudi hapo? Eh? Okay, sawa. Kwa kweli mwanamke ndo amesababisha nikose pesa ambazo sikutarajia kuzipata katika maisha yangu kwa sababu ya upumbavu wake. Sasa mimi hapa leo nasema sitoke. Maana hizi ndio inaonekana ni tabia zake. Mimi nikitoka ni anatoka. Sasa mimi hapa leo sitoki mpaka niangalie anatokea wapi na kisha kuja hapa. Bwana mimi sasa. Poa ndugu yangu, nishakuelewa. Hata hawezi. Sawa ndugu yangu, nitakutafuta. Yaani mwanamke anafanya kosa hela kiasi hiki. Sio pumbavu wake. Sasa hapa leo sitoki. Haraka. Tatizo.
Nimefukuzwa kazi na mkene kapotea, moyo umejaa wasiwasi, naisi laifu la nende ya kasi, kukomoana vita visasi, kutwa mapresha moyo relaxi, siri za ndani ndani, tuje mchawi nani wapanga.
Hili tatizo limefanya nipotee, kama ningejua toka mwanzo nisingeruhusu nikosee. Hili tatizo limefanya nipotee, kama ningejua toka mwanzo nisingeruhusu nikosee. Kiza kinene kimetanda, mbele sioni hata mwanga, mawazo ruba yameganda, mfululizo wa majanga. Ushujaa umeniponza, hii vita nimeshindwa, ulimwengu wazizima, nimeshindwa vumilia.